Wewe unapenda ng'ombe, maziwa, nyama. Mimi kazi yangu ni kukamata pembe za ng'ombe. Kazi ya wananchi ni kunyonya maziwa. Lakini wakati wananyonya maziwa na kukamua maziwa, wajue kwamba ng'ombe huwa anarusha mateke. Ng'ombe yule anaweza ama akakuvunja mguu au akamwaga maziwa yenyewe. Mimi kuniambia kwamba nifanye kazi zote mbili, nifanye kazi ya kukamata pembe za ng'ombe na nifanye kazi ya kukamua maziwa, hiyo kazi mimi sifanyi. Hiyo kazi sifanyi. Na nikifanya Mungu ataniambia, Agrey Mwanri, mimi sikukutuma kufanya kazi hiyo. Mkuu wa wilaya usifanye kazi hiyo. Wewe waambie kamata ng'ombe, na ng'ombe akikamatwa pembe, kazi yako wewe mama ni kuhakikisha kwamba unakamua maziwa. Wajasiriamali, fursa hazitolewi, fursa zinachukuliwa. Wewe ukikaa hapo unalaani, unalaumu, unapiga kelele, utafikiri Habakuki, unasema Mungu ulioko juu mbinguni, mpaka lini mimi nitaendelea kuteseka na wewe umekaa tu unaangalia? Hiyo issue itakuwa ni issue ya kwako. Tabora, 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 nawaomba tunyanyuke kama likuliku. Likuliku ni ndege ambaye akitotoa vifaranga vyake, yeye mwenyewe likuliku huwa anajinyonyoa manyoya yake. Kwa hiyo wakisimama huwa wananyanyuka wote, wanasema likuliku, likuliku, likuliku. Na wakinyanyuka likuliku, ukiambia mama ni yupi na watoto ni wepi, huwezi kujua. Tunataka tuondoke hapa, watu wa Mungu mlioko hapa Tabora, wala tusimnyanyue mkuu wa mkoa wala mkuu wa wilaya, wala tusimnyanyue baba askofu wala shehe wa mkoa, wala tusitoke tukamnyanyua mtu yoyote yule awaye. Kupitia ibada hii Mungu peke yake akasimamishwa na yeye ndiye akaonekanika. Tupige maombi hapa ya kiroho, shehe utufanyie dua na baba askofu utufanyie sala, na wakutukuzwa akawe ni Mungu peke yake. Na kupitia kongamano lile ambalo litafanyika tarehe 21, 22 na 23, tukifika mbele ya safari, kongamano lile likawe manukato mbele ya Mungu.